Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Ni siku nyingine tena, siku ambayo tunazungumzia political arena, na unajua ni msimu huu wa siasa. Kwa hivyo lazima tuangalie ni kina nani hawa na vile vile tuwaangazie na wazungumze na wananchi wao kuhusiana na kwa nini wanafaa wao kuchaguliwa. Kwa hivyo karibu, na mimi ni wako sio mwingine bali ni Salma binti Athmani, na leo katika studio zetu za Al Shifaa Online TV tuko na mgeni hapa ambaye atajitambulisha. Karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante sana.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Breik, mkazi wa Shika Adabu na mtarajiwa kwa kiti cha MCA Shika Adabu Ward.
Naam. Aha.
Asante sana.
Naam. Kwa pengine kwa niaba tu ya mtazamaji, ningependa ujitambulishe vizuri ili mtazamaji akusikie wewe pale Shika Adabu ni mkazi wa Shika Adabu na kwa nini wewe uweze kuchaguliwa katika kiti kile cha uwakilishi wadi pale Shika Adabu.
Mimi nimezaliwa Shika Adabu, nimekulia Shika Adabu na maisha yangu yote yako pale pale Shika Adabu.
Naam.
Nimewania kiti cha MCA kwa sababu nimeona viongozi waliopita kulikuwa na mapungufu mengi, na bado Shika Adabu ukikompea na wodi zingine za Mombasa County naweza kusema ndio ya mwisho kimaendeleo na changamoto nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano vijana ambao hawana makazi, mambo ya mihadarati na shida shida nyingi zinginezo, hata masuala ya mabarabara.
Naam. Naam.
Utapata mvua ikinyesha kama hivi majuzi, kuna sehemu tatu wa maji yanajaa sana kiwango, hata mvua ikipusa inachukua kama siku 3 maji yale kupotea.
Naam. Naam.
So vitu hivi lazima vishughulikiwe kama kiongozi au anaenda kwa bunge la kaunti ama pia kuwasiliana na serikali kuu ili kuhakikisha kwamba imeboresha Shika Adabu to the next level.
Naam. Naam. Kwa hivyo tuzungumzie manifesto yako. Kwa nini mkazi wa Shika Adabu akuchague wewe na sio kiongozi mwingine ama mwanasiasa mwingine katika wadi ile ya Shika Adabu?
Ndiyo, mimi kwanza kuhusiana na biashara yangu, mimi nafanya biashara ya kupeana kazi nchi za nje, na location yetu Shika Adabu, ukosefu wa ajira uko hali ya juu sana, na nimewahi kusafirisha dada zetu wengi sana ambao wameendelezesha familia zao na wamejenga manyumba, na ushahidi upo na watu wengi wa Shika Adabu wanalijua hilo, kwa sababu ofisi yangu pia iko ndani ya Shika Adabu Ward.
Naam. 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 Naam.
Na sasa kuna changamoto ya vijana, na hao vijana kuna masharti.
Naam.
Kwa mfano, ili kijana safiri yatakiwa minimum awe na kama 100,000 ya commission ili asafiri.
Naam.
Na kusafiri kule, mtu ambaye hana kazi saa nyingine huwa ni changamoto, pesa hazipatikani.
Naam.
100,000 si pesa kidogo. Na hii 100,000 wananchi natakana waelewe kwamba sio ati ni pesa inachukuliwa na agent ama mwenye ofisi.
Naam.
100,000 mara nyingi huwa ni kama 50,000 inaenda kwa ticket, na walioleta visa ile huwa nao wanataka fidia ile visa yenyewe unainunua kama 30,000.
Naam.
Sasa ofisi inabaki na 20,000. Sasa hata nikitoa 20,000 zangu kama ofisi, nikisema nitakuchaji 80,000 bado pia utakuwa una shida. Sasa mimi kurahisisha, nitachukua process ya kuchukua loan mahali kama 1,000,000 ama zaidi, niwezeshe kusafirisha vijana waende nje, watalipa kama wako kazini tayari, sio kabla hawajaenda.
Kwa hivyo unasema unaahidi vijana kwamba utawasimamia kwa zile safari, halafu walipe polepole baada ya kujiendeleza kutokana na kazi ile.
Kwa sababu wanapokwenda watakapolipa itasaidia wale wengine ambao hawajaenda nao waende.
Naam.
Otherwise kama ningekuwa ni kidogo ningesema hata hao kidogo niwasafirishe bure, lakini nataka hii program iwe itaendelea kiwango cha kama miaka 5, na kila mwaka target yangu ni kusafirisha vijana 30. So katika miaka 5 within Shika Adabu location ambayo ndio ward, nitakuwa na uwezo wa kusafirisha vijana 150 mbali na wale wasichana ama na wale wengine ambao wana uwezo wa kujilipia. So Vijana wengi watakuwa wamepata ajira within Shika Adabu Ward, na hiyo ajira ndio msingi wa maisha, kwa sababu hiyo itarahisisha mambo mengi sana.
Naam. Umezungumzia swala hilo la ajira vizuri kabisa kuhusiana na kuboresha wale wakazi wa Shika Adabu. Sijui pengine una mipango gani na swala zima la elimu katika maeneo yale ya Shika Adabu?
Swala la elimu pia ni katika hilo manifesto yangu. Tuna shule kwa mfano ya Shika Adabu Primary haijafanya vizuri kwa muda mrefu.
Naam.
So nitaingilia hilo swala, nizungumze na board ya Shika Adabu, nipige msasa na niingilie kwa mapana na marefu.
Naam.
Maanake hiyo ndio shule ya kwanza na ilijengwa 1973. So that nikiweza kupata madaraka nitakuwa na uwezo wa kuingilia mambo hayo ama masuala hayo ya elimu. Na si hiyo Shika Adabu peke yake, kama mfano Shika Adabu Vyamani Primary na zinginezo, lakini kwa sababu sina mandate, unajua huwezi kuingilia boma la mtu kama hujapewa hiyo mandate.
Naam. Naam.
Na mbali na mambo ya elimu, sekta ya health.
Kabla tufikie huko kwa health, ningependa uweze kufafanua kuhusiana na swala zima hili la elimu. Elimu tukizungumzia kwa mwakilishi wadi, yani diwani ambaye ni MCA, huwa tunazungumzia elimu ya chekechea, yani ECD. Pengine katika tathmini zako kama kwa sababu wewe ni mwaniaji wa kiti kile, umetathmini na ukafanya kina kirefu na ukajua ya kwamba ile eneo la Shika Adabu liko na shule za chekechea ngapi za serikali ambazo ndio jukumu lako pengine utakapochaguliwa kama mwakilishi wa wadi wa eneo lile?
Shule za chekechea za Shika Adabu za serikali ziko 4. Na tutajaribu kuziongeza zizidi, kwa sababu hiyo ndio backbone ya mambo ya elimu.
Naam. Naam.
Maanake kila kitu kinaanza na foundation. Foundation ndio hiyo shule za chekechea. So tutaziongeza ziwe zinaweza kuchukua wananchi wengi kadiri itakavyoweza. Kama mnavyojua ama wasiojua, Shika Adabu ndio eneo ambalo sasa linapanuka zaidi, kwa sababu sehemu nyingi kama Likoni ya mwanzo Kanza Ferry ni sehemu ambazo wananchi wamejaa, manyumba zimejaa, sasa nyumba zinamalizia Shika Adabu. So population inazidi. So kila population ikizidi na miundo msingi ya kitaifa kama hizo shule za chekechea lazima nazo zizidi. Inaenda proportion ama vis-a-vis ama parallel.
Naam.
So nasema lazima tutaziongezea shule za chekechea ziwe zaidi.
Naam.
Na tutazifanyia mkazo ziwe zina perform.
Naam, kuhusiana na swala hilo hilo la elimu ya kwamba umegusia kwamba pale kuna ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira pia mara nyingi huwa unaletwa na ukosefu wa elimu. Pengine una mipango gani kwa wale vijana ambao wamemaliza shule za upili na wanapania kuingia katika vyuo vikuu ama kuingia katika vyuo hivi vya kiufundi? Sijui pengine wewe utakapochaguliwa utafanya bidii vipi kuhakikisha kwamba wameweza kuwafikia malengo yao katika kielimu?
Ya, hapa Shika Adabu tuna wodi jirani inaitwa Mtongwe.
Naam.
Kuna shule ya kiufundi ina mtaa unaitwa Vijiweni na ndio inakava Likoni nzima. Kuna hiyo shule moja.
Naam.
So hii shule kusema kweli hata vijana huwa bado hawaijazi kisawasawa, na wengine ni hii mambo ya ukosefu wa fees na labda wengine kutofahamu, na wengine unajua wakimaliza wanakimbilia tu mambo ya pengine college kusomea kompyuta, na aidha wengine wanaenda waliopasi vizuri wanaenda kwenye universities.
Naam.
So tutawahimiza kwamba shule zile za ufundi kama ile ya Mtongwe ambayo iko hapa Vijiweni ni walking distance tu kutoka wodi yetu ya Shika Adabu. Kuna nafasi nyingi pale na tofauti tofauti za kuwafanya waelimike ama wapate ujuzi wa kazi.
Naam.
Na ujuzi ule tutarudi pale pale endapo watakuwa na certificate nzuri kwa wale ambao watafaulu kwenda nje, kwa sababu elimu kile unapopanda juu kielimu na mishahara kikazi nayo inapanda vile vile. So tunasema wale watakomaliza form 4 na wana ari ya kusonga mbele, tutawapeleka na tutawasiliana, tutashirikiana na mbunge na pia county, tuone kama kuna basari, manake vijana wengi ama kina dada wengi ambao watakusoma mbele wengine hawana ajira, I mean hawana school fees.
Naam. Naam.
So tutafanya bidii hii swala la basari liweze kuwafikia kila mmoja, especially wale ambao qualify vizuri na wanahitaji kweli msaada wa basari.
Na ni kweli umezungumzia swala hilo la mgao huo wa fedha za kielimu ambazo zinakuja pia kwa kaunti na vile vile kwa mbunge. Utatathmini vipi kuhakikisha kwamba huyu anafaa kupata mgao huu wa fedha hizi ili aweze kujiendeleza na masomo ambayo ni hiyo basari, na huyu hafai? Kwa sababu wengi huwa wanalalamika, wanasema mgao huu hauwafikii wale walengwa. Wewe utatumia mbinu gani?
Mimi kama nilivyotangulia kusema, kwanza mimi nimezaliwa Shika Adabu. Familia zote za Shika Adabu nazielewa vizuri sana.
Naam.
Kwa sababu mimi nimezaliwa Shika Adabu zamani sana. Mimi ni mtu wa 60s. Na Shika Adabu sio wodi kubwa sana, ni wodi ndogo. Familia zote tunajuana na ni rahisi mimi kujua familia gani itakuwa na inahitaji, familia gani inahitaji.
Naam.
Na pia huenda wakati fulani itakuwa kuna pungufu ya basari, mimi mwenyewe nitachangia kidogo kuziba yale mapengo mapengo yaliyobakia.
Naam.
Na nikizidi kuongezea, hata sasa hii kuna baadhi mimi nawasimamia. Kuna kijana mmoja namsimamia huko Mtongwe, kwa hiyo skuli ya kiufundi anasomea mechanic, moto car mechanic.
Naam. Naam.
Na wengine huwa wanapokuwa na mapungufu pungufu 2000, 3000, 5000 huwa nawajalizia, kwa sababu nashukuru niko na uwezo kidogo wa kuwasaidia.
Naam, swadakta kabisa. Ulikuwa unazungumzia swala la afya. Sijui afya utaiboreshaje pale maeneo yako ya Shika Adabu endapo utachaguliwa?
Swala la afya kwa ufupi, hapo Shika Adabu Center tuna hall ambayo tuliconvert ijengwe hiyo maternity.
Naam. Naam.
Lakini hall ile haijamalizwa na ina takriban miaka 15, iko around 70%, bado kama 30%. Na kushindika kwake kumalizika ni kwamba haina political will. Nikimaanisha nini? Huyu kiongozi aliingia, mfano, anaona kwamba akimaliza ile jina ama ile points atapewa yule kiongozi alianzisha miaka 15 iliyopita.
Naam.
So mimi sitaangalia hivyo kwa sababu hatutaki hizi white elephants. Mimi project yote ambayo iko unfinished, mimi nitahakikisha kwanza nimemaliza hizo kabla sijaanza zangu.
Naam.
Sasa pale kuna maternity Shika Adabu ambayo haijamalizwa, imebakia kitu kidogo around 30 ama 20% imalizike.
Naam. Naam.
Na pia kuna hospitali ile alijenga Joho kule njia ya barabara mchanga huko juu Maweni, ambayo pia imepungua kidogo, imalizike. So hizi projects ambazo ziko unfinished, hatutaki unfinished business, manake hizi ni pesa zetu. So ni kuleta political will na kuzisukuma ili zifunction itakuwa sasa imesaidia watu wa Shika Adabu.
Naam, kwa hivyo nahisi ya kwamba wewe unafaa kuwa mwakilishi wadi wa Shika Adabu pale.
Mimi nafaa kabisa, kwa sababu mimi sitaangalia kwamba nani alianzisha project hii ama nani alifanya hiyo.
Utaendeleza licha ya kwamba
Nitaendeleza kwa sababu mimi malengo yangu ni kusema nataka Shika Adabu isonge mbele, pale ilipokuwa nyuma isonge mbele zaidi, iwe ni mfano wa wodi zote zilizobakia katika Mombasa County.
Naam, na pengine kwa haraka haraka tu kwa sababu mwelekezi anatuambia kwamba muda hauko nasi, pengine unawania kiti hiki kupitia chama gani?
Mimi nawania kiti hichi kupitia chama cha Independent. Na alama yangu mimi ni kijiko. Nikisema kijiko ni kwamba ukitegemea kijiko utakula, hutalala njaa, utashiba.
Wasema alama yako ni kijiko.
Ndio.
Kijiko kikitegemea hutaweza kulala njaa. Kwa nini independent?
Kwa sababu sisi ama mimi nilikuwa kwa chama cha UDA kiongozwa na Ruto, na tulikuwa na uchaguzi ambao uchaguzi wenyewe haukuwa halali. Ndiposa utapata tuko watu zaidi ya 30 tuliodhulumiwa, tulikwenda independent na pia tulifanya mkutano, press conference, na tukajitangaza. So chama ndio kina shida, si chama actually, ni kuna viongozi wa regional hapo Mombasa.
Naam.
Governor Sarai ndiye alileta shida zote hizi. So tuliamua tuende independent kwa sababu ground bado inatutaka, wananchi wanatutaka, na pia kwa sababu hatukushindwa kihalali. Kama tungeshindwa kihalali tungebakia kwa chama tukaendeleza chama, lakini sasa tunaona kama wamepeleka wrong candidates ambao wataangushwa vile vile,
Kwa hivyo kulingana na ule uchaguzi unasema kwamba chama hakikufanya usawa na hakikuwa na uhalali. Unaweza zungumziaje kwa haraka haraka mambo haya ya vyama?
kwa sababu Mimi mwenyewe niliandikisha members more than around 2000. Na mimi niliandikisha members nikitumia electronic registration. Unajua UDA wanakuwa na namna mbili ya kuandikisha members.
Naam.
Walikuwa na manual wakitumia vitabu na electronic wakitumia internet. Sasa mimi niliandikisha watu around 2000 na hao hao watu walikuwa wakienda kupiga kura na kadi yao electronic card wakifukuzwa. Sasa imagine hata mpaka sasa hii niko na records za kuonyesha kama niko na hao members. Hata Governor Sarai anajua niko na members na coordinator mkuu wa Mombasa anaitwa Samira anajua hivyo, mpinzani wangu anajua hivyo. So wao walikuwa wametarget huyu mpinzani wangu wachukue, ndiposa mtu akienda na kadi electronic wanajua hii ni kadi ya Breik, kwa hiyo wanamwambia jina lako haliko katika register.
Naam.
Sasa register hiyo hatujui zilikuwa na si ward Shika Adabu peke yake, ward zote 30 za Mombasa zilikuwa na shida.
Naam.
Na ndio posa katika chama kilichotoa independent wengi Mombasa ni ex-UDA, si chama kingine.
Na kwa kuwa sio mara yako ya kwanza na mara zingine ulizojaribu kuwania kiti hiki uliweza kuanguka, utashirikiana vipi na yule atakayeweza kuchaguliwa endapo utaweza kuanguka tena katika uchaguzi wa Agosti 9?
Mashirikiano yangu ni pia itategemea yule atakayeshinda. Unajua saa nyingine siasa zetu huwa zina chuki.
Naam.
Na kwa mfano mtu akiwa amenishinda na nikimwona yuko tayari kushirikiana, kwa sababu hata mimi kama kiongozi niko na input fulani ambayo naweza kuweka kwa ward.
Naam.
Na ward ni yetu, si ward ya watu wengine. Chochote ambacho kitafaidisha ward kitahusisha mimi na familia yangu na relatives na marafiki na watu wote kwa Shika Adabu kwa jumla. So yule atakayeshinda kama si mimi, nitamapproach na kinikubali tutafanya kazi pamoja, especially kama hii mambo ya ajira.
Naam. Naam.
Hata yeye atapata mileage na mimi nitapata mileage.
Naam.
So tutasonga tuinue Shika Adabu, manake at the end of the day Shika Adabu is bigger than anybody.
Naam. Neno lako la mwisho kwa mkazi wa Shika Adabu, kwa nini akuchague wewe na sio mtu mwingine yule?
Mimi nasema kwanza naomba kura zenu wakazi wa Shika Adabu, na mimi naomba kusaidiana na watu wengi wa Shika Adabu. Mimi ni mtu sina scandal, mimi sio controversial leader, na mnajua familia yangu iko sawa mbali na mimi mwenyewe, na nashirikiana na watu usiku mchana, na hakuna mdogo mkubwa, wote nawaheshimu. Na performance yangu mimi as individual mnajua, na mimi ni mfanyabiashara very successful businessman. So kama wanavyosema Waswahili, dalili ya mvua ni mawingu. Hiyo tayari na kuonyesha kwamba unaponipa uongozi nitawahudumia vilivyo miaka 5. Kama sikuperform miaka 5, mna haki ya kunifuta kazi kama vile ambavyo mtaniandika kazi. Asanteni wananchi wa Shika Adabu.
Asante sana kwa kuweza kujiunga na Al Shifaa Online TV na kuzungumzia kuhusiana na mikakati yako na mipangilio yako kuhusiana na uchaguzi mkuu unaokuja, kwa kuwa uko katika kinyang'anyiro. Na sisi hapa kutoka Al Shifaa Online TV tunakutakia kila laheri, na mkazi wa Shika Adabu ndiye mtu wa mwisho atakayeamua kama ni Muhammad ama ni mwingine pale maeneo ya Shika Adabu. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani sina la ziada na kutakia siku njema. Endelea kutazama Al Shifaa Online TV Political Arena.